Mama Agnes, naomba usogee huko hapa. Eneo umeliona, umeelewa vizuri alama ambazo unatakiwa uzizingatie.
Ndio. Tumeelewana.
Tukianzia hapa, kuna ile ya pale, kuna ile ya pale mbele mpaka pale kwenye ile alama ya ule mti mdogo pale. Ulikuwa una mashaka na barabara na choo kwamba kimechukuliwa na barabara. Kwa jinsi tulivyoliona eneo ni kwamba choo kile kipo nje na barabara ipo nje ya eneo lako, yani haijaingia ndani ya eneo lako. Kwa kama wasiwasi ulikuwa ni huo, kwa sasa hivi tumeona barabara iko mbali na choo kile hakijaingia kwenye eneo lako. Hiyo pointi nyingine. Tumeelewana hapo mama?
Tumeelewana.
Na wewe si umeelewa vizuri kwa sababu umeshuhudia. Haya, kama hapo tumeelewana, tunakuja sasa. Kwa sababu hili eneo limekatwa, mwanzoni lilishalipiwa kwa ajili ya kufanyiwa urasimishaji, si ndivyo?
Ndio.
Lilisharasimishwa, lililipiwa 150,000 kwa ajili ya urasimishaji. Tunapolikata maanake ni kwamba tunatengeneza kiwanja kingine.
Kingine.
Kwa hiyo ina maana hiki kitakuwa ni kiwanja kipya sasa. Kwa maana hiyo inabidi na chenyewe kije kufanyiwa vipimo upya. Kuna gharama ya kulipia ambayo ni 150,000. Sasa tuko hapa kwenye hiyo gharama ya kulipia 150,000. Uko tayari utailipia hiyo gharama ya kulipia kiwanja ili waje wapimaji wapime?
Hapana, kwa utaratibu, kwa kiasi hicho kwa kweli nitakuwa sina, kwa sababu mimi nilikuwa nimejipanga nikalipia kule, na kile chakula nilichokilipia hakikuwa kwenye mlorongo wa kiwanja cha urithi.
Wewe una shilingi ngapi? Ndio.
Kiwanja cha urithi kilikuwa hicho hapa, na ndio maana nilikuja na beacons za viwanja vinne. Sasa ngoja nikwambie,
Nakusikiliza.
sasa limeshatokea hilo, vitu vimevurugika. Kwani wakati huo nilivyoambiwa nilipe hizo pesa, nilipwe badala yake, si ningelipwa pesa? Nisingekuwa tena mambo ya kununua beacons nyingine. Sasa agharamie
Kaka unasemaje?
kupunguza yale makali, kwa sababu amefuruga kila kitu, sio malengo yangu.
Sawa, tumekuelewa mama. Tunampa nafasi.
Naomba mnisaidie kwa hili.
Mgogoro una gharama, sawa eh? Tunapotatua mgogoro, tumekubaliana kuingia kwenye mgogoro, tunataka tutatue, lazima tugharamike. Kila upande unaweza ukagharamika, sawa eh?
Ndio.
Kwa ndio maana tuko hapa. Nyinyi kama familia, hivi vitu ni vingine, vilivyobaki ni vidogo. Kwa muone namna gani mnavihendo.
Kabisa.
Haiwezekani tena eti mrudi ofisini kwa 150,000.
Ndio maana
Hanusu.
Basi
Sawa eh?
Haiwezekani bwana.
mtakutana,
Nyinyi mnachangia semeni.
tutatoa shilingi 75,000.
Mama Kuga nakuomba malizia 75,000 tafadhali, kwa sababu mgogoro umekaa muda mrefu.
Tutatoa 75. Sababu tuna matatizo, baba anaumwa, anatakiwa kupelekwa hospitali.
Lazima tugharamike. Mimi nakuomba hiyo 75,000 iliyobaki, hebu uimalizie ili swala liishe.
Tutatoa 75.
Nyinyi ni ndugu mama.
walipe laki, mimi nitatoa 50 kucompensate, angalau nipunguze uchungu na mimi.
Sawa sawa
Sawa sawa sawa sawa, uchungu upo kwenye udugu, kuumizana kupo mama eh?
Watoe laki, mimi naomba watoe laki, mimi nitatoa hiyo 50.
Lakini yani ndugu waga wafikishani huku mbali.
sawa,
Sawa, tunamaliza hapa.
nimaliza.
Mzee Kuga, mtatoa laki.
Yeah.
Hatutaki tena kuja kuambiwa familia tuchangie, tunaleta mrejesho. Hapana, tunaomba na sisi mtupe muda tuendelee kufanya kazi zingine,
Na kazi zingine.
Sawa.
sawa eh? Kwa Mama Kuga, wewe nakushukuru kwa kukubali kuchangia hiyo 50,000.
Ndio.
Mzee Kuga nashukuru kwa kuchangia hiyo 100,000 kama utawaambia vijana wako, lakini hili swala liishe, tusije tena kutatua huu mgogoro.
Iishi
Kwa hiyo atakaposema jamani, mimi leo namleta mtu hapa aje kusafisha eneo langu, kwa hiyo kila kitu kilichopo hapa ni
asafishe.
Ni changu.
ruksa kukiondoa, anaruhusiwa kukiondoa.
Sawa, tukiondoa. Au tukiamua kuondoa.
Amekata labda midizi, kuna migomba, ile migomba kuna mikungu pale 10 mingapi, anakupatia au anaichukua?
Anaweza kuchukua na mimi naweza nikala
Mtagawana nyewe ndugu bwana, hamwezi kushindana kwenye hilo. Hilo jambo dogo tu mama, pakubwa mmepamaliza.
vitu vidogo, vitu vidogo, vitu vidogo.
Mimi nawapongeza na washukuru pia kwa kuvumiliana, muendelee kuvumiliana, lakini natamani kuona mnaelewana, mnawanyonyesha wazazi wenu huko waliko. Mnaona dada pale amekuwa mnyonge sana. Mama mkubwa, wadogo zako hawa waweke vizuri.
Tunaiacha hii.
Jitahidi usiache.
Tutaenda kukaa kwenye futi 6 tu.
Hamna, jitahidini.
Hapo tunagombania bure. Sita ifiki.
Haya mambo yanatakiwa yaishe.
3 3 3 3 3.
Mtakosa baraka za Mungu huko mnakokwenda. Kwa hiyo jitahidini haya mambo myamalize.
Sasa hizi.
Nashukuru.
Sisi tunashukuru kwa sehemu yetu, kazi ambayo mkuu wa wilaya amenituma imekamilika. Kwa hiyo tutamfikishia mrejesho, muendelee vizuri, mfanye kama tulivyokubaliana, msichelewe sasa.
Sawa sawa.
Nakushukuru Mama Agnes.
Asante mama, pole kwa usumbufu.
Hamna shida ya usumbufu wowote.